Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Msikilizaji, my brother huyu muda mrefu kidogo hatujapiga story, lakini mimi napenda kila ambacho unakifanya. Hongera sana kwa mapambano yako na tunakuona mbali sana pia.
Tunamshukuru Mungu, of course kila kitu kinaenda vizuri. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, so tunaendelea kupambana.
Sawa, mimi nimekutana na wewe leo nikasema nikuulize pia hili. Umekuwa na Mpoki lakini pia uko na Joti pamoja na waigizaji wengine kwenye comedy. Namna ambavyo mlikuwa mnaishi, mimi naamini kwenye mafanikio yenu hamkwenda wote buu wote mkafanikiwa. Hem, niambie, kulikuwa na mvutano, chuki, watu mlikuwa mnakunjiana kwa sababu Masanja anafanikiwa na mwacha Joti, au ilikuwaje wakati wa haso zenu nyinyi?
No, sisi tunachomshukuru Mungu kwanza tumekuwa kama familia. Unapozungumza kwa habari ya original comedy, sisi tumeishi nyumba moja. Yaani tukisema familia sio tu familia kama neno, lakini sisi tumeishi nyumba moja kabisa mpaka time ambayo watu wameanza kuoa, ndio mtu anachomoka anaenda kuishi na mke wake, mtu anachomoka anaenda kuishi na mke wake. Kwa hiyo tumekuwa kama hivyo familia. Zaidi ya yote kila maendeleo yalivyokuwa yanakuja, iwe ni kwa kundi au kwa mmoja mmoja, bado tumeendelea kushare kwa sababu si wote hatukununua gari ya tipa. Tulikuwa na mmoja mmoja anafanikiwa ananunua na wote tuna share humo, maisha yanaendelea hivyo na hivyo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa kabisa kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupatia.
Yeah. Ukisikia vijana ambao wamesaidiana au wameanza kupambana kuanzia mwanzo mpaka kujipata, afu nasikia wanakunjiana, huo unajisikiaje Masanja?
Mara nyingi nafikiri unapoona hivyo unapaswa kuelewa ya kwamba anytime kunapokuwa kuna mafanikio, ziko roho zinazoinuka kwa ajili ya kupinga mafanikio. Watu waelewe, mimi ni mchungaji, so nazungumza vitu kwenye level kubwa zaidi kuliko maneno ya kawaida, kwamba wakati mwingi kwenye maisha yetu tungetamani kufanikiwa, lakini tunashindwa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kila level ya mafanikio inayo vita ya hiyo level. So before uende level 2 kuna vita ya level ya kwanza ni lazima uwe umeishinda. Sasa wengi wanashindwa kufika level 2 kwa sababu hiyo vita ya level 1 yenyewe ishawapasua kichwa. Na unajuaga hiyo iko kwenye maisha yetu. Sisi wasanii wengi tumetoka kwenye maisha ya kawaida sana. So time ambayo hela ndio inaanza kuja, ndio vita zinaanza kuinuka. Na kwa sababu tumetoka kwenye familia za kawaida tunashindwa kuimudu hiyo vita hapo. The end of day wote tunaharibikiwa, tunarudi zero wote, alafu maisha yanakuwa sawa sawa.
Mimi nafahamu Masanja ni mtu wa mitandao na najua utakuwa umeliona hili la Marioo kusema kwamba anahisi Chino yule ambaye walikuwa wakipambana wote kwamba huenda ndiye aliwatuma watu kwa ajili ya kumwekea sumu. Matukio kama haya ukiyasikia Masanja wago unajisikiaje?
Nani?
Marioo anamtuhumu Chino kwamba anahisi huenda aliwatuma watu kwenda kumwekea sumu kwenye chakula, lakini anasahau yale magumu ambayo waliyapitia kwenye mapambano yao. Wewe kama kaka, ni wasanii
Ni waimbaji sio? Okay, sasa sisi wanaimba gospel au nini?
wanaimba Bongo Flava, Chino na Marioo kabisa.
Ah, mimi sifuatilii. Sifuatilii.
Masanja, acha basi.
Hapana. Yaani in short, yani sijui kama kuna stories za sumu sijui nini nini. Hata sijajua.
Sasa kuna hiyo story sasa ya kijana wako Marioo, ni mdogo wako huyu na Chino pia. Anazungumza kwamba anamuhisi kwamba huenda Chino alituma watu kwa ajili ya kwenda kumwekea sumu, kwamba amesahau yale magumu ambayo amepitia, namna ambavyo amemsaidia. Ukisikia matukio kama haya, kama mkongwe kwenye hii game, unaweza ukashauri nini?
Okay. Mimi nafikiri tusipate shida. Nani una simu hapo?
Ipo.
Tajie namba ya Marioo tumpigie hapa. Tumuulize mwenye make maswali si rahisi tu mwanangu kuliko nijibu mimi kitu hata sijui.
Una namba Marioo?
Marioo ipo namba yake.
Nani anaye? Mpigie basi tumuulize mwenyewe yani.
Ilo usha kupitia experience ya mtu kukushia ambaye anataka kukuwekea sumu maybe.
Hata haijai kutoka. Sasa ni vitu vigumu sana hivyo yani kuongelea, unajua unapoongelea sumu sio kitu chepesi hivyo unavyosema. Kwa hiyo mimi sijui chochote kuhusu hilo, nafikiri tungempigia tusaidiane kusikia kwa sababu hata mimi ningetamani kujua. Kwa hiyo ukiongea naye utanisaidia pia kunijulisha ilikuwaje, kwa sababu hata mimi sijajua hiyo.
Okay.
Yeah.
Na ukiona wadogo zako umefikia level hizo za kuwekea na sumu, ni stage gani kama twende kama mchungaji? Ni stage gani ya ubaya? Kwa sababu hata kwenye Biblia kuna ubaya ambao umezungumza makina adui akina Kieni kama sikosea umezungumza kwenye Biblia. Ni level gani ya uadui ambao umefikia?
Okay, kwanza mimi niseme tu kama hizo level zikija zitokee kuwa hivyo, Na mtanisaidia kuniitia waje church pale tuombe nao, hiyo biashara inaisha dakika 0 tu, kwa sababu na sitaki kuelewa kwamba nini kimetokea hadi wafike kwenye hizo level, lakini namwamini sana Mungu kwamba tukiomba Mungu ni mwaminifu na hivyo vyote vitaisha. Yeah.
Umeshtua kidogo ulivyosema kwamba Bongo Flava fuatilie Masanja. Hii ni kweli?
Sifuatilii hizo stories za sumu. Yani hao mimi nawajua Marioo namjua, Chino namjua, Chino nimekaa naye mtaani Tabata. Nawajua wanangu wote. Kwa hiyo sijui kuhusu hizo stories za sumu, sijafuatilia kwenye Bongo Flava kwamba kuna mambo ya sumu ni nini. Hiyo sijafuatilia, lakini kujua nawajua wote. Labda mtu ambaye hajawahi hata kurekodi ndio naweza kuwa simjui.
Okay. Sawa, na samani uliswitch kibiashara, sasa hivi umekuwa ni mwandishi habari, kila mtu analifahamu hilo, na hongera, mimi nakusikiza sana asubuhi, napenda zile mbwembwe unavyoingia. Kuna namna yoyote ulipo sasa hivi na kule ulipotoka, kuna wana ambao umepongezana nao tu kwa sababu tu za kibiashara, kwa sababu huwa tumezoea kuona hivi vitu, maybe chance katoka hapa kwenda pale, waga kuna shikaji huwa wanapungua. Na hii nimesema kwa sababu kuna mwanao ambaye anafanya kipindi cha asubuhi, sasa hivi ameswitch ipo sehemu nyingine, combination ilikuwa ni bora sana. Kuna namna maadui, yani kuna watu wamekuwa na tofauti kwa sababu ya kibiashara.
Kwanza mimi huwaga kwenye maisha yangu sitengenezage adui, na wakati wote mtu anayekujaga kwangu kama adui atafanyika tu kuwa rafiki. Kwa hiyo mimi sina uadui na mtu yoyote, na otherwise zikiwepo kwenye kazi issue kama hizo za mtu kuhama kwenda pale, bado undugu wetu ni lazima uendelee pale pale, kwa sababu ni sehemu tu ya kazi. Na mimi sija switch, labda niwaambie tu watu waelewe. Wengi wakiniona sasa hivi kwenye radio wanafikiri mimi nimeenda sasa hivi kwenye radio. Mimi nimesomea habari za radio, mimi nimesomea mambo ya utangazaji DSJ. Ukienda DSJ pale kuna faili zangu ziko pale, lakini kwa sababu ya life na kupambana, unachukua vyeti unaviweka kabatini, unaangalia direction nyingine ya shambani, unalima kidogo, alafu kirudi unachukua cheti unaingia kazini, unaenda kuvifanyia kazi vitu vya namna. Kwa hiyo si hatutengenezi maadui kwa ajili ya kazi. Kazi inatutengenezea marafiki. Hata kama kazi inaisha, urafiki na undugu wetu lazima uendelee, kwa sababu the end of day hizi media houses zote za washikaji zetu, za marafiki zetu. Mimi unaona nimefanya kazi kwa Diamond, nimefanya sasa nafanya kazi pale na Majizo, lakini mimi nimefanya kazi ya EATV, mimi nimefanya kazi TBC. Unaweza kuona huko kote. Kwa hiyo wote hao bado ni familia zangu tu. Yeah.
Okay, sawa. Kwa Kipanya mnaendelea kuwasiliana kama kawa.
Huyo mwanangu, yani sio tu kuwasiliana, huyo tunakaa Kigamboni. Huyo mwanangu tunakaa Kigamboni na bado tukitoka tu ile tu kazini tu, kwa yeye anapiga kazi kule, mimi napiga huku. Mtaani anakula mabampa kama kawaida na maisha yanaendelea sana.
Njia moja, ananyosha mbele kidogo, wewe unakata.
Yaani hivi, alafu anapenda sana kupika pika, kwa hiyo mara nyingine yani mimi natokaga zangu home hivi naenda mwana amepika paki machapati nini, tunakula familia, yani mwanangu kabisa yule.
Nataka nijue tiki yako ipi kama mchungaji. Ikitokea marehemu amefariki, let's say ametangulia, alafu anatokea mwanamtandao mmoja maybe anaenda live anaanza kumzungumzia labda marehemu ama alikuwa ananipa umbea, sio alikuwa ananipa nini, level ya mtu kiafya kiakili inakuwa hayuko sawa au inakuwaje kibiblia? Sababu imetokea kwa mwandishi habari dada yetu Dida amefariki. So kuna mwanamtandao, mwanadada fulani aliingia mitandaoni akafujisha kwamba alikuwa mbea, alikuwa ananipa siri, kumzungumzia marehemu katika namna tofauti. Mchungaji, unaiwekaje kwako?
Kwanza afadhali umeiweka vizuri kwa sababu ulianza kama marehemu amefariki, marehemu hawezi kufariki. So marehemu ni mtu ambaye tayari ashafariki, si ndio? So niseme tu kwamba mimi ninachoamini siku zote, kila mtu ana mtazamo wake anavyosema kitu. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia kwenye akili ya mtu nimsemee kitu mtu. Kila mtu aliyesema wewe mtafute yeye muulize, lakini ukweli ni kwamba tunaendelea kukumbushana kwamba tunapoyaona yanatokea, mmeona tuna misiba imetokea mfululizo hivi ya ndugu zetu na wapendwa wetu. Hii iwe inatuonyesha kwamba siku yoyote inaweza kuwa zamu ya fulani au zamu ya fulani. Ni kujiandaa tu saa hizi, kila mtu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu hatujui siku yetu, hatujui saa. Wakati mwingine tunakuwa tuna majina, watu wanatufahamu oya oya nyingi, lakini pia kesho yetu inakuja, hujui hiyo siku itakuwaje. Biblia inasema baada ya kifo hukumu. Kwa hiyo hamna namna utajitetea. Ikisema hukumu sio kesi, hukumu ni unasomewa tu. Uliiba, ulizini, ulisema uongo, motoni. Sijui nini ndio maana ya hukumu. Sasa kuna wabongo wengi wanajua baada ya kifo ni kesi. Kwa hiyo unajua utajitetea au utaweka wakili. So hiyo hamnaga hiyo. Kwa hiyo watu wajipange saa hizi wakati bado wanapumua, wakati bado wana connection, wapange mipango yao ili maisha yawe sawa. Mimi nawashukuru sana wadogo zangu, Mungu awabariki, muwe na wakati mzuri.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.